Ni muda wako kubofya nyota 150 nyota 87 alama ya reli. Basi hapo unaukaribia ushindi wako, unabashiri na SportPesa unashinda. Na leo timu ya ushindi shangwe za kutosha. Tumeukaribisha msimu wa Bajenga Bajaji 100 kutoka hapa hapa timu ya ushindi.
Alafu leo tumemechisha ujue mundani.
Kuanzia leo bajaji 100
Kuanzia leo
Yaani hapa.
ambazo kila siku inatolewa moja.
What?
Tunakwenda mpaka Desemba. Kila siku bajaji moja.
mpaka Disemba.
Natamani mtu wa mwisho mwisho awe Mchaga ili aichukue aende nayo Moshi Christmas.
We. Wako Kimara pale.
Mimi bana, wanangu wa kanda ya Ziwa, komaeni komaeni, bajaji zimerudi. Wapi unaitupa shilingi yako?
Kwamba mkoa upi utachukua nyingi sana safari hii? We Wachaga wamejipanga kiukweli yani. Tena ndio imefika msimu wao kama sema Edo. Utaziona tu zinavyoenda.
Basi unapobofya nyota 150 nyota 87, hiyo inakupeleka moja kwa moja wewe kujisajili na timu ya ushindi. Unaanza kutupia ubashiri wako baada ya kuweka pesa. Hii ni Kabumbu na SportPesa. Idris Sultani yuko hapa, Edo Kumwembe yuko hapa, mimi ni Frank Chazi Gibebe, na mada ambayo tunaizungumza siku ya leo ni wakati ligi kuu Tanzania bara ikizidi kushika kasi, matokeo ya sare yameonekana kutawala. Je, safu za ulinzi za timu zimeimarika au ni ubutu wa safu za ushambuliaji? Kwanza ni timu ya ushindi ambayo imetuletea bajaji 100. Panga ni kuchagua, na ndio maana mimi Gibebe nimeichagua SportPesa. Nilipoanza kucheza niliambiwa mambo yote yapo hapa. Nikajisajili, nikacheza, na baada ya hapo mshiko ukaanza kumiminika. Sasa SportPesa inatuletea mchongo wa bajaji 100 kwa kila atakayecheza kama mimi. Hii inamaanisha kupitia nyota 150 nyota 87 alama ya reli unaweza kushinda mkwanja, bajaji au vyote kwa pamoja. Utake nini tena? Bashiri mechi kali kila siku, kwani kucheza ndio kushinda. Bajaji zimerejea. Bashiri mara nyingi uwezavyo kujitengenezea nafasi ya kushinda, lakini Edo jackpot bado inazidi kushika kasi.
Milioni 5 nyingine zimeongezeka kutoka 327
Zimeongezeka zaidi tatu ya kabisa hadi milioni 333, zaidi ya
Saba hadi 32.
mpaka milioni 300.
shilingi milioni 333.
33.
Tonya
Kwa ni zaidi ya milioni 5.
Kila wiki inaongezeka milioni 5.
zaidi ya milioni 5, yani zaidi ya milioni 5.
Kama hujagundua wanaongeza hela ya Edo ya Zanzibar.
Alafu kila wiki kweli inaongezeka.
Kila namna.
Kila wiki hela ya Edo ya Zanzibar ile milioni 5.
Alafu mtu unaweza ukawa na roho mbaya ukapiga milioni 333 alafu ukashinda na bajaji.
Bwana bwana.
So hiyo tunasema double double.
What?
Multibet vipi?
Watu watakuita mchawi.
Multibet ndugu yangu, sema mara kwanza mimi kwanza nilikuwaga sijui kama inaitwa multibet. Unajua kila siku nawasikiza hapa najikausha sana. Kumbe mimi siku zote nachezaga multibet, afu sijui multibet ni nini.
Kama hii ndio multibet.
Nikawa natafuta juzi niko kwenye mimi natafuta multibet iko wapi? Sioni. Umeshanipata? Tafuta vibaya mno. Kumbe kujichagulia chagulia bwana tu, yani madude dude mengi mengi tu yapange.
Alafu unaweka buku, unaweza kuondoka na milioni 1.
Sasa unaweza ukashinda Multibet, umecheza jackpot ukashinda, alafu kuna bajaji pia ukashinda. Upewe nini zaidi ya kubashiri na timu ya ushindi? Moja kwa moja kwenye mada ambayo inatuweka hapa. Tunaanza mchakato wa hiki tunachokizungumza. Nini kinachangia milango kuwa migumu kwa baadhi ya mechi huku matokeo yakiwa bila bila? Mengi ndio yametawala kwa kiasi kikubwa ligi kuu, Edo.
Mimi moja kwa moja nafikiria ni viwanja. Kwa sababu hiyo bila bila ambayo unaisema sijawahi kuiona katika uwanja kama wa Chamazi siku za karibuni au miaka ya karibuni, au uwanja mpya wa Uhuru. Sijawahi uwanja mpya wa Taifa. Kwa sababu uwanja uko smooth, timu zinapanga mashambulizi, zinakuja. Ukiangalia mechi nyingi za mikoani huwa naangalia defenders wanabutua tu. Yaani hamna yale mashambulizi ya uhakika kabisa kwamba timu imetulia inakuja. Inakuja inatafuta bao. Yaani hamna kipingamizi katika movement mnazofanya. Na ndio maana utakuta mikoani hamna mabao kwa sababu mtu akitoa analipiga juu. Kule nako linarudishwa hivyo hivyo. Timu haziwezi zikakaa zikawa zina. Yanga waliwahi kushinda 6 Kagera. Nikajiuliza kwa nini, nikagundua kwa sababu Kagera wameweka artificial pitch. Lakini kabla hapo Yanga na Simba sijui Azam na ubabe wao wote hawezi wakashinda bao 5 mkoani kwa sababu they are not comfortable akina huko. Ukikimbia na mpira unafanya pup, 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 pup.
Kwanza mpira yenyewe una direction.
Hauna direction.
Unacheza na upepo kwanza yani.
Yaani na mimi mara nyingi sana huwa na Naandika sana kwenye makala kuhusu viwanja. Viwanja vya mikoani havileti hata raha ukiwa unaangalia mpira kwenye TV. Unaweza ukasikia Simba na Njombe Mji, hype ni kubwa, Simba amekuja juzi, amepokewa sijui nini. Hasa subiri zile dakika 90 utasema hivi ile hype yote ilikuwa inatolewa ndio hii, Simba anashinda bao moja dhidi ya Njombe Mji. Okay, pale Njombe. La bahati bahati tu, set pieces. Lakini Simba akicheza na Njombe hapa wanafunguka, wako very comfortable.
Wewe unacheza mpira alafu linesman tu mwenyewe ana biashara yake ya ice cream hapo hapo pembeni.
Hapo pembeni uwanjani. Na Idris, unaamini kwamba viwanja inaweza ikawa tatizo, sio?
Ni kweli. Yaani yote hata wale wanaocheza mtaani bana, kuna sehemu unakuta goli la huku liko juu, la huku liko chini. Effort ya wewe kupanda huku juu ni kama mnacheza mnapanda mlima. Kwa hiyo unasema tusubiri bana tukiwa tumehamia goli la kule, watu ndio wanaanza kusema hivi.
Matokeo ya 4.
Unaona mnasubiri magoli.
Gibebe, matokeo ya mabao 4 mkoani sijasikia muda mrefu sana.
Hata kidogo. Sasa umezungumzia ishu ya viwanja. Ni soka la aina ipi linafaa kuchezwa kulingana na aina ya viwanja vinavyotumika kwenye ligi kuu? Nafikiri
Ndio maana makocha wengi sana wazungu ambao tunawaleta hata wa kwetu, piga mbele ili uvuke juu, kwa sababu kwanza pale pale ulipo kama unataka kuchezea chezea kuna wasiwasi wa kuupoteza, kwa sababu you're not comfortable.
tunawasema sana sasa hivi.
Kwa hiyo mashambulizi mengi yanakuwa ni yale ya kupiga juu kwenda mbele, basi hamna ule mpira kabisa unauona unatoka nyuma.
Butua butua zile.
Lakini ukienda Chamazi, Chamazi watu wanajidai sana.
Butua za kufa mtu.
Ukienda uwanja wetu wa Uhuru, mpira uwanja wa Taifa, mpira unaeleweka kabisa. SportPesa pale walitengeneza pichi likaja limekuwa zuri zaidi.
Pichi ya uhakika.
Kwa hiyo watu wanatoka nyuma wana
Kwa sababu wanavyouliza kuhusiana kwa nini milango sijui nini inakuwa migumu, mingine haijapakwa grisi nini. Yaani unajua ni vitu vingi sana.
Vitu vinatokea.
Tuna consider.
Okay, uko na Idris Utani, Edo Kumwembe, mimi ni Frank Gibebe, lakini mchongo wa bajaji ndio umerudi.
100, usiseme tu bajaji 100.
Nimalizie 100.
Ziko 100.
Na ili uweze kuingia kwenye draw na kujishindia bajaji yako ni lazima uwe umebashiri.
Yes.
Ukibashiri mara moja unaingia kwenye draw. Ukibashiri mara ya pili unaingia kwenye draw. Sasa kadri unavyobashiri mara nyingi ndio unajitengenezea nafasi kubwa ya kuibuka mshindi.
Gibebe, usisahau kuambia kwamba ukibashiri hata ukikosa
Unaingia moja kwa moja kwenye draw.
unaingia kwenye draw, kwa sababu mtu mwingine anaweza akafikiria akishinda ndio anajiweka kwenye nafasi ya kuingia kwenye.
Ukose upate, unaingia kwenye draw.
Yes.
Timu kubwa kama Simba kushindwa kufunga mabao mengi kunachangiwa na nini licha ya kuwa na safu kali ya ushambuliaji?
Kuna hivyo vitu viwili ni cha kwanza ni hiyo ambayo nimesema, kuna sababu kama tatu. Hiyo viwanja wanavyokwenda mikoani. Huyu Kagere hapa anafunga kila siku. Kaenda kucheza na Ndanda. Sijui wapi mambo na Okwi mechi za mikoani nyingi alikuwa hashaini kwa sababu hiyo hiyo.
Mambo ni yale yale tu.
Lakini akicheza Dar es Salaam anafunga hat-trick, anafunga mabao yake mengi.
Kajazoea uwindaji.
Boko sijui Okwi anafunga hapa, hiyo moja. Lakini pili, Simba it's normal kwamba ina hype kubwa sasa hivi. Kwa hiyo nani timu pinzani wanaikamia?
Okay.
Inawezekana hiyo nayo ni sababu wanaikamia vile vile, kwa sababu Simba imesajili vizuri zaidi. Watu wanataka sifa wanapocheza na Simba, yani wanaongeza zile juhudi mara mbili. Ni kitu cha kawaida timu ikiwa kubwa. Na ndio mambo yale ya sare yetu ya Wolves na Man City.
Wewe mpira unasimamishwa eti ng'ombe wanapita kweli? Kuna mechi hapo.
Idris, ndio unasimamishwa ng'ombe wanapita.
Kuna ng'ombe wanapita.
Viwanja vyetu hivyo.
Ng'ombe.
Hiyo nimeinyaka hiyo. Hadi tunaingia studio, mechi zilizotoa matokeo ya sare ni 15 kati ya 37 ambazo ni sawa na asilimia 40.5, unaona? Kwa hiyo kuna upungufu mkubwa. Lakini ushindi wa tofauti ya goli ni mechi 14 kati ya 37 sawa na asilimia 37.8.
Ni asilimia 40.5 kweli? Kuna kama 49.
40 na kitu.
Yeah.
Kwa sababu 37 kwa 15 hapo.
Aha, 40 na kitu. Na ushee kidogo hapo. Lakini ni zaidi eh?
Zaidi.
Ushindi wa tofauti ya magoli mawili na kuendelea ni mechi 5 sawa na asilimia 13.
Mechi 5 tu. Si unaona jinsi ambavyo ni mechi chache sana.
Hehe, kazi bado ipo kweli kweli. Lakini ngoja tuone mambo yanaweza yakachanganya huko katikati.
Tabiri Edo.
Lakini kwa namna hiyo hiyo kwamba hawa kama wakifikisha mechi 10 maana yake sare nazo zitakuwa ziko juu zaidi. Usitazimie kwamba ushindi wa mabao mawili na zaidi utakuja kuzipiku sare au kupiku sijui ushindi wa bao moja kwa bila. Rate itakuwa inakwenda hivyo hivyo.
Sare ziheshimiwe.
Tunamaliza. Wachezaji wazao wana nafasi gani katika mbio za kuwania kiatu cha dhahabu? Edo, alafu baadaye kuna kitu Idris nitamuuliza.
Wana nafasi duni kwa sababu ukiangalia kwanza wachezaji ambao wanachukua kiatu cha dhahabu hata huko nchi za watu ni wa timu kubwa na wanakuwa washambuliaji. Sasa sisi timu kubwa washambuliaji ni wachezaji wa kigeni. Yaani katika hizi timu mbili kidogo ni Boko.
Angalau
Lakini sasa hiyo nafasi ya Boko imekuja Kagere. So unaona msimu huu sasa Kagere ndo anafunga kuliko kuliko John Bocco. Kwa hiyo kwangu mimi nafasi yao ni duni kwa sababu hawapati nafasi kubwa wachezaji wa kizawa katika hizi timu kubwa Simba, Yanga, Azam katika washambuliaji. Kwa nafasi zao labda atoke mtoto huko kutoka Lipuli au anafunga balaa, lakini inatokea nadra.
Labda wabadilishwe uraia labda.
Wabadilisho raia. Bana, umezungumzia issue ya viwanja hapo, kagusia bana viwanja vyetu wakati mwingine unakuta ng'ombe anapita. Najua nini ulikuwa unamaanisha, naelewa nini ulikuwa unafikiri nini kifanyike sasa wewe ukiwa kama mshauri kwa hili?
Kama mshauri mkuu wa masuala ya viwanja na nini na vitu kama hivyo, kiukweli kwa mimi binafsi sioni kama kwanza vile viwanja vyetu vya ambavyo tunaviita vya mkoa, kuna vile vya mkoa, achana tu na vya timu. Kwanza timu nyingi za mikoani hazina kiwanja, inatumia kiwanja cha mkoa, so labda wameenda pale Kirumba, wameenda pale Karume, umeshaona wote wanatumia hivyo viwanja.
Viwanja vya mkoa. CCM.
Vile kwanza standard yake inabidi viweze kuwekwa at least kama viwanja vya klabu ya huko. Umeshanipata? Ipitishwe hata TFF kama ndo TFF wanafanyaga, sijui katika procedure kutengeneza viwanja hivi vya nchi
CCM vingi ni vya CCM.
CCM.
vya CCM. Basi wafanye hilo jambo. Umeshaona 2020 kesho kutwa tu. Umeshaona? Yaani ukisema tu hata wachezaji wako wangapi? Mashabiki wa mpira wako wangapi? Umeshaona? Tunaua wachezaji wengi vibaya kama tukitoa hapa. Sometimes I think hata wachezaji wa hapa wanaogopa kwenda kucheza mikoani kwa sababu injuries zinakuwa nyingi kweli kuliko hapa.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa sababu ni unampeleka mtu kule, alafu kesho kutwa kuna mechi nyingine tena nzito zaidi.
Umetisha sana.
Umeshalivunja ile jamaa la watu.
Umetisha sana mshauri. Bana, bofya nyota 150 nyota 87 alama ya reli, uweke pesa kwenye wallet yako ya SportPesa, na namba yetu ya kampuni ni 150888. Kumbukumbu namba ni 888. Sawa kabisa na kuandika neno SportPesa. Zamu ya timu ya ushindi kwa mara nyingine. Mtoa nafasi, twende.
Timu ya ushindi tunakuja. Timu ya ushindi tunakuja.
Panga ni kuchagua, na ndio maana mimi Gibebe nimeichagua SportPesa. Nilipoanza kucheza niliambiwa mambo yote yapo hapa. Nikajisajili, nikacheza, na baada ya hapo mshiko ukaanza kumiminika. Sasa SportPesa inatuletea mchongo wa bajaji 100 kwa kila atakayecheza kama mimi. Hii inamaanisha kupitia nyota 150 nyota 87 alama ya reli unaweza kushinda mkwanja, bajaji au vyote kwa pamoja. Utake nini tena? Bashiri mechi kali kila siku, kwani kucheza ndio kushinda. Haya, SportPesa ho, lakini cheza mara nyingi zaidi uweze kujishindia mtonyo. Una nafasi pia ya kushinda bajaji kila siku. Kuna Mtanzania mmoja anaondoka na bajaji yake. Kazi kwako. Timu ya Kabumbu na SportPesa inahamia katika viunga vya mitaa mbalimbali ndani ya jiji la Dar es Salaam, na namuona kijana machachari Rahim Viane. Kazi kwako.
Mimi naitwa Bakari Baba, jina la utani, lakini jina halisi naitwa Bakari Omari. Walimu bado wapya, kwa mfano Yanga mwalimu bado mpya, Simba mwalimu bado mpya, kwa hiyo mbinu bado hawajazipatia vizuri.
Mimi naitwa Juma Shomari Salum. Bado kule mbele kuna utata wa ufungaji, kila mtu atakafunge aonekane mfungaji bora. Hili litawapa tabu makocha kwa sababu hawawachi striker mmoja target ya goli, ambayo kitu ambacho zamani nilivyokuwa nakumbuka ndani ya kina Elias Michael na kina Dilunga walikuwa wanacheza, akina Kitwana Manara wanamwachia Dilunga ndio mfungaji goalman.
Mimi naitwa Juma Sengo. Mimi nadhani ubora, yani ukame wa mabao katika ligi yetu hii unakuja kutokana na labda mabeki wamekuwa wazuri zaidi, maforward wanashindwa kuwapita mabeki na kupata mabao, cha kwanza. Cha pili, watu wanakamiana sana. Hii ligi ya mwaka huu watu wanakamiana.
Jina langu naitwa Bwana Steven. Viungo ni wazuri, viungo ni wazuri, ni mastreka tu kama wanavyosema kwamba mwalimu anawajaza mbele. Kama ukimwangalia huyu kiungo midfield wa Simba Chama, umeona, ukimwangalia Hamisi Ndemla, viungo kwa kweli ni wazuri. Swali langu liko pale pale tu, mpira wa Bongo unakuwa kwa sababu mechi zinakuwa ngumu, wachezaji, yani uzoefu wa TFF tunawashukuru kwa kuweza kutuwekea fursa ya kuweka wachezaji wa kigeni.
Asante sana. Kwa jina naitwa Daniel Muzakawa maarufu hapa Fence Corner. Kwa sababu magoli yamekuwa machache, hizi timu ligi bwana, ligi ngumu kwa sababu kila timu imejiandaa.
Kwa hilo na washukuru TFF wanachokifanya, wana maandalizi mazuri kuziandaa hizi timu.
Kwa majina naitwa Venus Elias. Mimi kwa upande wangu ninachoona kwa msimu huu, naona kama vile timu zote zimejiandaa vizuri. Kutokana na uhaba wa magoli, timu ziko vizuri kwa sababu hamna timu iliyopanda na timu zilizokuwepo katika ligi, timu zote zimejiandaa tofauti na ligi iliyopita. Ligi iliyopita tumeona timu ilikuwa inafungwa goli 7. Mechi ya kwanza tu mtu kafungwa goli 7, lakini safari hii magoli mengi tulioona, labda hii mechi ya juzi hapa ndio bao 4 kwa goli 3. Lakini kwa upande wa magolikipa wako vizuri, upande wa mabeki wako vizuri. Labda tatizo linakuja kwa upande wa maforward kwa sababu magoli yamepotea, magoli hayaonekani. Kwa hiyo inaonekana timu zote zimejiandaa vizuri.
Jina langu naitwa Rashidi Hamis Kanoni au Kanoni Star. Maoni yangu ni hivi, Tanzania hatutaki kudumu na makocha. Hili ndo tatizo. Kila siku mpangaji anakuja mwingine, unampa masharti, ndio anautukuta sisi. Yanga kuna mtu mwingine kocha mpya, Simba kaja kocha mwingine mpya, yule ambaye anaitengeneza Simba sasa naye unaambiwa Masudi anaondoka. Sasa mimi sishangai nikiwa shabiki wa Simba kuambiwa tarehe 30 nimeumia.
Kumwembe na Jibebe, swali langu ni moja. Nyinyi mmewahi kucheza mpira? Na kama hamjacheza mpira, idea ya kupenda mpira imetokana na nini?
Kutoka Friends Corner, Rahimu Ezekiel Viane, sina la ziada. Wadau wametoa maoni yao, lakini kumbuka nawaambia, ukitaka kujiunga na SportPesa ukapiga hela, chukua simu yako, weka nyota 150, weka nyota 87 alama ya reli, kila kitu kiko pale, kujisajili, jinsi ya kupata mitanange na kubashiri na kupiga hela. Gumzo pamoja sana, asante sana.
Rahim Viane. Bana Edo, umesikia swali huko. Uliwahi kucheza kandanda? Idris naye atatuambia.
Nimecheza kandanda, nimecheza Maumiseta, wapi wapi hadi daraja la 3, wapi nikapata injury. Na nilikuwa mchezaji mzuri. Wakati nacheza fullback, timu ya shule Lutengano, Sajigwa Shadrack alikuwa anakaa bench. Sajigwa ameanza kucheza, ndio hata kumuuliza.
Wewe.
Sajigwa ameanza
Lazima hilo cheko lihusike.
kucheza form 3. Mimi nilikuwa nacheza fullback ya shule.
Haya bana, umeshasikia. Idris.
Unaweza kuta injury yake alikuwa amejing'ata. Nani ananisema huko? Mechi na stopisha.
Nani anasema umejing'ata?
Unajua wale wababe wale wakiumiaga wao wanastopisha. Mechi isiendelee. Nani ananisema? Ah bwana.
Bana, mimi kandanda bado naendelea kucheza hata sasa hivi.
Nacheza
Nacheza sana soka kwa hiyo.
Anakuwa kucheza mimi mpaka sasa hivi nacheza.
Kwa hiyo
PlayStation.
Kila Jumamosi waje ustawi pale, timu ya waandishi wa habari.
Upo.
Idris basket au?
Ami basket ndugu yangu. Mimi nilikuwa kasema na daka, pia nilikuwa nacheza namba 9.
Ila ukidaka afu mimi ndo mshambuliaji nitafurahi sana. Yaani wewe ndio uko golini ninavyokujua.
Niko vizuri wewe mimi.
Unaweza ukadaka mpira afu unaingia nao mwenyewe. Tusogee kwenye michezo ya weekend hii ambapo kutakuwa na mitanange kadhaa. Tuanzie Uingereza au sio? Manchester United watakuwa wakipiga na Wolverhampton.
Wolves. La, Wolves watoto majeuri sana wale.
Wolves.
Ila safari wanapigwa.
Manchester na Wolves.
Wolves, Conor Coady pale nyuma. Costa anakimbiza sana, Ruben midfielder Neves. Sijui nijitoe fahamu. Mimi naweka sare
Nilijua tu, yani jamaa anapenda sare huyu.
Edo ameweka sare. Unaenda kwake au ulikuwa unaenda mkakati wako nini eh?
Hapana. Mimi safari nahisi Wolves wanapigwa kwa sababu moja. Nahisi nanilia yani heshima kidogo, yani ilikuwa imetetereka hapa kati kidogo.
ya Mourinho.
Yani kimtindo ana so much ya kuprove kiasi kwamba naona anaweka effort mimi nitapata wasiwasi atakavyoendelea mbele. Lakini hapa kati sasa hivi atafunga sana. Mimi ndo maana nahisi naweka kete zangu zinaenda kwake.
Sawa, odds katika mtanange huu Manchester United amepewa 1.6 wakati draw imetengenezwa 3.9.
Ukiachana na ushabiki wangu.
Wolverhampton yeye amepewa 5.4. Kwa hiyo inaonyesha dhahiri shilingi inatupwa zaidi kwa United, lakini mwanangu unaweza ukatupia kwa Wolves huku na mambo yakabadilika, ukapiga mpunga na bajaji na kusubiri. Brighton na Tottenham.
Brighton na Tottenham nawapa Tottenham. Hawapitii kipindi kizuri sana Tottenham, lakini wana wachezaji wa kuimaliza Brighton ugenini. Ingawa Brighton walifunga United kwenye ule uwanja wao, lakini bado nawapa nani
Kwa hiyo
Kwa hiyo hatutaongelea kwamba mara ya mwisho mimi nilivyoongea kuhusiana na Tottenham kwamba nilipatia.
Idris.
Hatutaliongelea hilo swala, tunalipitisha.
Nilikuwa nakuja.
Tutaliacha tuliende, sio?
Tuliweke kando.
Mara mwisho ulitabiri Tottenham anashinda na ikashinda.
Of course. Of course. Vizuri sana, yani sio kidogo.
Nilikumbuka.
Yani walishinda nyingi, walikolezea.
Nilikumbuka kile ulichokifanya.
Mechi hii hujaweka karata yako.
Mechi narudi kwao.
Unarudi pale pale. Haya, asante sana.
Narudi kwao.
Unarudi kwao. Liverpool na Southampton.
Liver untouchable. Liver wako vizuri.
Idris.
Na kusema kweli Chongo ana hasira kwanza. Yaani Chongo Viliminyo kwanza ana hasira, hiyo ni moja. Tukianzia pale.
Chongo jicho lile.
Umeshanipata.
Liver sioni wachezaji wa Southampton wa kuzuia Liver. Unajua kuna timu ina wachezaji wabishi, ningeweza kukwambia labda wangekuwa dabi yao na Everton nini. Lakini nikiangalia pande zote sasa hivi Liverpool mimi hata wakicheza na City kwa wiki hizi mbili tatu hizi ningeweka kwa Liverpool.
Timu ya kijiji ile ujue Southampton.
Okay, Uingereza tumalize na Cardiff ambao walikuwa wakipiga na Manchester City. Idris.
Cardiff kwanza mimi na wasiwasi nao mmoja. Hao wamekuwa vibonde sana kwenye mechi nyingi. Ile timu nahisi ni nao kama Southampton kimtindo. Sio kwamba watu wanakuwa wanaishabikia kwa sababu ni timu nzuri, ila kwa sababu wamekulia kule. Mimi nao ndo nakuwa na wasiwasi na timu za aina hiyo. Umeshaona? Kwa hiyo kwa hii anawekwa nyingi hapo, sio chini ya 2.
Aya, nami nitabiri kabisa na magoli. Anapigwa? Cardiff anapigwa yuko kwao.
Anapigwa Cardiff. Popote alipo.
Yaani popote anapigwa, hata tukimwitia TZ anapigwa pale.
Sasa twende kwenye odds. Cardiff amepewa 14.6. Kweli naanza kubaliana maneno yenu. Draw imetengenezwa 6.5 wakati Manchester City amepewa 1.1. Du!
Tena Man City kabisa.
Unajua kuna vitu vingine unaviona unajifanya roho ngumu unatafuta hela. Mimi sijui niweke hapa Cardiff, unaweza ukashangaa. Hapa utapiga mpunga
Kiukweli hata wao wenyewe Cardiff wamebeti. Wameweka nani anaji. Wao wenyewe wameingia SportPesa kaingiza mkeka pa wakaweka huko. Hao Cardiff.
Idris. Haya bana. Kucheza ni rahisi sana. Unaweza ukacheza na timu ya ushindi kupitia nyota 150 nyota 87 alama ya reli. Hapo kuna option, kuna menu itakuja inakuonyesha kucheza jackpot, itakuonyesha kucheza matbet. Wewe mwenyewe unachagua unataka kwenda kucheza wapi, na ukicheza tu umeingia kwenye draw. Lakini pia unaweza ukacheza moja kwa moja kupitia tovuti yetu ya www.sportpesa.co.tz ama kucheza kwa kuipakua app ya SportPesa ambayo unaipakua moja kwa moja kutoka kwenye tovuti yetu ya sportpesa.co.tz. Mtoa nafasi tena anawapa nafasi timu ya ushindi.
Naam, timu ya ushindi tumekuja.
Panga ni kuchagua, na ndio maana mimi Gibebe nimeichagua SportPesa. Nilipoanza kucheza niliambiwa mambo yote yapo hapa. Nikajisajili, nikacheza na baada ya hapo mshiko ukaanza kumiminika. Sasa SportPesa anatuletea mchongo wa bajaji 100 kwa kila atakayecheza kama mimi. Hii inamaanisha kupitia nyota 150 nyota 87 alama ya reli unaweza kushinda mkwanja, bajaji au vyote kwa pamoja. Utake nini tena? Bashiri mechi kali kila siku, kwani kucheza ndio kushinda. Tumerejea na moja kwa moja ni nafasi ya nyota wa wiki. Wiki hii ni zamu ya Deus Kaseke kutoka Young African.
Naitwa Deus David Kaseke. Nimeanza kucheza mpira nikiwa mdogo. Nimeanza kucheza mpira kwenye Nzovwe hapo. Klabu yangu ilikuwa inaitwa African Boys. Baada ya kucheza pale kwa muda mchache nikafanikiwa kupata chance, nikaenda kucheza Polisi Iringa, nikacheza karibu nusu msimu hivi, nikaenda nikarudi Mbeya City. Baada ya kucheza Mbeya City misimu miwili, nikaja kucheza Yanga pia nikacheza misimu miwili. Baada ya kucheza Yanga msimu miwili nikatoka tena nikaenda Singida. Nimecheza msimu mmoja pia nimerudi Yanga. Kwenye timu haiwezi kukosa ushindani, ushindani upo. Kwa sababu kuna wachezaji wengine ambao wanasajiliwa, kuna kutana mnacheza nafasi moja, kwa hiyo lazima mshindane ili mtu acheze. Mchezaji nilikuwa namkubali kwa sababu nilikuwa naangalia sana mechi zao wakiwa wanacheza ni Asmani Chuji. Kwenye swala la ndoto kila mtu hakuna mchezaji ambaye utamuuliza leo Tanzania akwambia atamani kwenda kucheza mpira nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo mwenyewe pia na ndoto hizo. Mchezaji ambaye nilikuwa naweza kukaa na kuongea naye baadhi ya mambo mengi, kushauriana, kumwambia lolote ambalo mimi naweza kumwambia, alikuwa anaitwa Geoffrey Mwashuya. Yanga na Simba ni kitu kingine zinapokutana kwenye ligi ya Tanzania.
Umeelewa? Kwa hiyo pressure haiepukiki, lakini lazima uwe nayo. Nisingekuwa mchezaji mimi ningekuwa mwalimu. Mimi kwa mfano nikiwa, I mean, mimi sipendi kukaa hapa Dar es Salaam. Mara nyingi kwa mfano tukishamaliza niko likizo na kuwa Mbeya. Mimi katika vyakula ninavyovutiwa navyo na napenda kula ni kama ugali kukiwa na mboga mboga hizi, bamia, nyanya chungu hizi, maziwa, mgando hivi fresh.
Huyo ni Kaseke, lakini jopo la Kabumbu na SportPesa tunarejea tena kwa wakati mwingine ambapo ni kwenye ukurasa wetu wa Facebook SportPesa Tanzania. Tunaanza na Fredi Kimario ambaye anasema makocha watumie mfumo mpya na waangalie mbinu mbadala, la sivyo sare zitaendelea kuwepo. Haya, hilo ni moja. Wakati Gideon Edia anasema kingine kumekuwepo na upungufu wa washambuliaji sana kwenye ligi yetu. Haiwezekani kabisa eti kwenye mechi kadhaa magoli yanakosekana kabisa. Huu ndio wakati wa washambuliaji wetu kujifunza na kuachana na staili za ubisho na kutengeneza nywele na makeke kibao. Naamini hata mtoa nafasi Idris Sultani ataungana na mimi kwa hili.
Ni ukweli.
Kwenye nywele hapa naona umepewa kwenye urembo.
Focus imehamia kwenye urembo.
Samatta mbona ana viduku kila siku na anatupia kila siku.
Lakini ngoja, ile kiduku ni 20% ya kazi yake.
Hiyo sio sababu eh?
80 ni wapi? Ndio sasa na sisi katika usanii wetu 80% kiki, 20 kazi. Igeuzwe.
Ndio maana umeambiwa ulijibu hiyo. Thomas Matata anasema mdhamini hakuna ndo tatizo, mtu angefunga endapo mshahara unaenda vizuri. Du. Haya sasa wapi ndugu yangu?
Tatizo la udhamini kubwa.
Nyanda Junior anasema kikubwa ni timu nyingi kupaki basi.
Timu hazipaki basi. Zinapaki basi labda katika baadhi ya mechi dhidi ya timu kubwa, lakini si kila mechi tu.
Pius Anthony anasema ubutu wa safu za ushambuliaji.
Ubutu wa safu za ushambuliaji sio kweli. Tuseme safu za ushambuliaji wengi sio hapa. Hiyo tutaweza tukasema wengi wanao kiki kiki, yani wako vizuri, sio hapa. Kwa hiyo kuna kipindi tunahitaji hawapo.
Hawapo.
Okay, safi sana.
Yani hiyo ndio shida.
Naona tunavutwa jezi zetu na uzuri leo wote tumevaa jezi. Sasa zinavutwa kweli kweli na timu ya ushindi SportPesa.
Tumemechi leo.
Panga ni kuchagua, na ndio maana mimi Gibebe nimeichagua SportPesa. Nilipoanza kucheza niliambiwa mambo yote yapo hapa. Nikajisajili, nikacheza na baada ya hapo mshiko ukaanza kumiminika. Sasa SportPesa inatuletea mchongo wa bajaji 100 kwa kila atakayecheza kama mimi. Hii inamaanisha kupitia nyota 150 nyota 87 alama ya reli unaweza kushinda mkwanja, bajaji au vyote kwa pamoja. Utake nini tena? Bashiri mechi kali kila siku, kwani kucheza ndio kushinda. Mimi wakati wote nakukumbusha kwamba bajaji zimerejea. Ubashiri wako ndio unaweza kukupa bajaji moja kila siku. Bashiri mara nyingi uwezavyo. Bofya nyota 150 nyota 87 alama ya reli, huko unaelekea kwenye ushindi wa kuitafuta bajaji yako. Mtonyo kwenye jackpot umesimamia zaidi ya shilingi milioni 333. Huo ndio mtonyo wa kwenye jackpot
Toa tu milioni 5 kwa ajili ya Edo, afu kamata nyingine yote na 27.
ya Edo.
Utajua utafanya nini na maisha yako. 327 yote. Utajua unafanya
Lakini bado unaweza ukajichagulia game unazozitaka wewe kwenye upande wa Matibet. Hapo unajipangia za kwako na unaingia kwenye draw.
nini. Naam.
SportPesa.
Naam.
Na mada ambayo ilikuwa imetuweka hapa ni wakati ligi kuu Tanzania bara ikizidi kushika kasi, matokeo ya sare yameonekana kutawala. Je, safu za ulinzi za timu zimeimarika au ni ubutu wa safu za ushambuliaji? Idris Sultani, kabla tujaondoka, chochote?
Mimi ningependa tu kuwakumbusha watu, ukishamaliza kusali, uanze kukumbuka tu kushika simu yako, nyota 150 nyota 87 reli, afu kuendelea hapo ni wewe pamoja na Mungu wako ambaye umetoka kuongea naye hapo kabla.
Umehitaji kitakatifu kweli, kumbe mkuu amefanya kazi nzuri kule.
Huyu inaelekea kabla ya kubeti anapiga na basi.
Anapiga sana. Edo.
Haisaidii kwa sababu uchezi wewe. Yaani mimi nilikuwa nataka niwakumbushe hizi bajaji hizi. Urahisi wa kuzichukua, kwamba unapobeti ukikosea, ukishinda bado una nafasi ya kuchukua bajaji.
Yes.
Okay.
Yaani huo ndio urahisi wake, kwa sababu ingekuwa ni ngumu sana kama ilikuwa kwamba ukishinda mkeka wako ndio unachukua bajaji au unaingia kwenye nafasi ya kuchukua bajaji. Lakini hata ukipigwa, kuna mtu mimi niliwahi kuchezesha draw hapa ile promotion iliyopita, alipigwa akashinda bajaji.
Lakini akashinda bajaji. Anaitwa Idris Sultani, Edo Kumwembe, mimi ni Frank Chazi Gibebe. Muhimu kufahamu ni kwamba ili ucheze na SportPesa ni lazima uwe unaanzia umri wa miaka 18 Kuendelea na si vinginevyo.